Stephane Aziz Ki ameongeza mkataba rasmi. Sasa ningependa kujua kwamba sasa hivi pale Yanga kuna wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa na ni wachezaji wazuri. Tumemwona Clatous Chota Chama kutoka Simba ameweza kuingia katika klabu ya Yanga, lakini pia tumemwona Prince Dube kutoka Azam naye pia ameijoin klabu ya Yanga kwa ajili ya kuongeza makali katika msimu ujao 2024-2025. Kocha Gamondi anakipanga vipi kikosi? Kwa sababu tunamuona kuna Azizi, kuna Chama, kuna Profesa Pacome, lakini pia kuna kina Mudathiri mbele kule kuna kina Prince Dube. Kama Gamondi the way ambavyo timu ameshatengenezewa sasa hivi, Raymond anaipanga vipi kuhakikisha kwamba Yanga inaendelea kuwa na makali ya msimu uliopita?
Unajua tumekuwa tukizungumza hapa mara kadhaa kwamba modern football, mpira wa kisasa hauhitaji kuwa na kwamba fulani atacheza namba 10, fulani atacheza namba 9, fulani atacheza namba 7. Hapana. Modern football yani inahitaji tu wewe na kikosi kipana, sio kuwa na first 11 kwamba fulani lazima aanze hiyo namba. Hapana, umeona. Though kwa Gamondi, I think kwa mfano mimi ningekuwa Gamondi, kuna baadhi ya mechi ambazo naenda na option zote. Yaani kuna baadhi ya mechi Mudathiri anacheza, Maxi Nzengeli anacheza, Pacome anacheza, Chama anacheza, Aziz Ki anacheza, Dube anacheza. Na in case yani hao wote nawatumia kwa maana gani? Kwa sababu kuna mechi obviously ukiingia wewe ndio unakuwa kama giant. Kwa mfano mechi unaenda kucheza na Dodoma Jiji, mechi unaenda kucheza na hao kina Ken Gold ambao wamepanda daraja sasa hizi, obviously utakuwa giant. Ukiingia kwenye mechi kama wewe ni giant, hauhitaji kwenda ku defense. Hauhitaji mtu ambaye yuko defensive minded. Unahitaji watu ambao wako attacking minded kwa sababu hiyo timu utakayoenda kucheza nayo obviously eneo lake la kuzuia labda au kiungo yake haitakuwa sawa sana wewe. Kwa akili yao ya kwanza itakuwa wao ni namna watakavyokuzuia wewe. Sasa ukicheza na timu ambayo akili yake ya kwanza ni namna itakavyokuzuia wewe, inatakiwa akili yako ya kwanza iwe namna utakavyoshambulia. Wewe ukienda tena na akili ile kama ya kwao namna utakavyozuia na wao, obviously hapo sasa mtakuwa wewe kama coach ambaye una kikosi kipana utakuwa umekuwa tayari. Umeona? Though nikiwa labda nacheza mfano na hao kina Geita Gold, na I think sio Dodoma Jiji au kina Ken Gold, sio kina Pamba. Mimi naenda na option zote. Sichezi na yani siendi na winga. Sio na winga, nakuwa na namba 10 watatu ambao wote. Yaani kati yao hakuna namba 10 stili ambaye atasimama pale kwenye namba 10. Tuseme hakuna force namba 10 kwenye mpira ndio yes, lakini unaingia namba 10 bandia.
Kwa namba 10 wanacheza wawili.
Yes, wanacheza watatu. Chama anacheza namba 10, Aziz Ki anacheza namba 10, Pacome anacheza hapo hapo namba 10.
Kwa namba 10 watatu.
Yes, naingia na watatu kwa sababu gani? Hao wachezaji wote ni wazuri hata kupokea mipira pembeni. Yaani pembeni sio ile eneo lao rasmi la kwamba ndio wao wanakaa huko, hapana. Watakuwa wanakaa katikati, lakini kwa sababu Yanga ina mabeki wazuri wa kushambulia kwa maana fullbacks zao. Zile namba 2 na namba 3 tumeona ingizo jipya Boka, hatujui atakavyo click, lakini kama ataendelea na makali yale ambayo kutoka nayo Lupopo tunamjua ni attacking minded nini fullback.
Fullback, okay.
Akiwa ni una mabeki wa aina hiyo, lakini sio tu wa kuattack, wana advantage pia ya kudefense. Maanake wewe unakuwa na advantage sasa. Ikitokea timu mnarudi kushambuliwa, hao mabeki pia wanakusaidia kwenye kuzuia wewe, watakusaidia tena, si ndio? Lakini hao mabeki ndio utatumia mnapoenda kushambulia, utatumia kama mawinga. Kwa hiyo mipira yote itakayoingia katikati itakutana na watu zaidi ya watano. Kwa sababu gani? Tumeona Mudathiri alivyokuwa anacheza msimu ulioisha, anacheza sana katikati. The same to Max Nzengeli anacheza katikati. Una Max, una Mudathiri, una Pacome, Aziz Ki, una Dube, wote hapo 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 katikati.
Una Pacome, una Chama, una Aziz Ki.
Mipira wanaopiga ma fullback wa pembeni yote itajaa hapo hapo katikati, umeona? Kwa hiyo nikicheza na timu dhaifu, obvious mimi na option kuwatumia wote. Lakini nikienda kucheza na timu ambayo mimi ndio naingia kama underdog, yani kwa maana Yanga naingia kama
Hivi sasa hivi kwa Tanzania kuna timu yoyote Yanga akicheza nayo anaingia kama underdog?
Of course yes, ndio.
Kama timu gani?
Yaani sio underdog indirect way.
Au anaingia na kuwa makini.
Notion ya 50-50 ipo. Yaani sio underdog indirect. Hakuna timu ambayo Yanga ataingia underdog kama underdog direct. No, lakini notion ya 50-50 ipo. Yanga anapoenda kucheza na Simba obviously tunajua ni 50-50, yani haiwezi kusema kwamba directly kama Simba ndio underdog au directly Yanga ndio underdog, no. Mara nyingi inakuwa na 50-50 kwa sababu huwezi kuingia, huwezi kwenda kucheza na Simba, huwezi kwenda kucheza na Azam kwa notion ya kuattack direct, ya kwanza na attacking midfield direct, kwa sababu hizo ni timu ambazo attacking yao na wao wana uwezo wa kuattack vizuri. Ukikosa defensive ni rahisi kupeleka threat kwako, kwa maana ya kupeleka athari kwako rahisi. Lakini kile unacheza hizi timu za kawaida, option hizo mimi naingia nao wote. Mimi maana yangu ya kusema kwamba naenda kucheza mechi kama underdog, kwa maana Yanga anaingia kama underdog. Yanga kaenda kucheza na Ahly, obvious Yanga utamwona kama ni underdog, umeona. Yanga kaenda kucheza na Mamelodi, Yani directly mindset yake haitakuwa kwamba ya kwenda kumwataki direct, haitakuwa hivyo. Umeona?
Okay.
The same to Esperance de Tunis, sio?
Yeah.
Haiwezi kuwa hivyo direct. Kwa hiyo ukienda kucheza na vilabu vikubwa kama hivyo, sema wale giant wa Afrika. Sasa pale ndo unaangalia notion ya wewe, option gani sahihi unaweza ukaitumia, lakini usikose watu ambao wako defensive minded. Defensive minded sio lazima awe direct defensive. Anaweza kuwa defense lakini timu inapoenda kushambulia ana msaada pia. Mtu kama Mudathir haya tumeona akiofa iko kitu kwa Yanga, timu ikiwa inashambulia Mudathir ana defense vizuri.
Yeah, kabisa. Anakuwa anakaba, anakuwa anarudi nyuma pia.
Yes, timu ikienda kwa attack Mudathir tumeona season amemaliza na goli 9, umeona. Bado CAF Champions League amefunga almost goli 1, umeona. Kwa hiyo mchezaji ambaye tukija kuzuia na kusaidia, tukaenda kushambulia na kusaidia. Sasa mtu Khalid Aucho atazuia, yes. Lakini Khalid Aucho anajua kupiga long range passes, pass ambazo zinavuka mstari wa timu pinzani. Umeona? Kama ukiwa mchezaji wa aina hiyo sasa ukiingia kama underdog unaweza ukaopt. Nianze na Aziz Ki au nianze na Chama. Of which kwangu mimi direct nitaanza na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki anaweza kuamua mechi, kitu ambacho Chama kwenye kucheza na Giant kwangu mimi Chama hawezi kuamua mechi.
Chama hawezi kuamua mechi. Akiwa klabu ya Simba tulikuwa tunamuona pia alikuwa anaamua mechi.
Hajawahi kuamua mechi na Giant.
Na Giant timu kubwa maana.
Sijawahi kumuona Chama labda kama Deo sijawahi kumuona Chama anaamua mechi ya kucheza na Giant. Kwa maana anacheza na Ahly alafu ndo Chama unaamua hiyo mechi.
Ah, okay.
Inategemea unajua Chama maamuzi yake kwenye hizi big match sio kwenye kufunga, lakini namna ambapo anaweza namna ambapo anaweza kusaidia timu ikashinda hiyo mechi.
Namna ya kufanya timu icheze.
Yeah.
Yeah, ndio tuko tuna.
Sababu ni kiungo mchezeshaji
Yeah.
Of
na tunaona the way
Sasa
course ndio, yes, ni kiungo mchezeshaji lakini
ambavyo
nitarejea hapa kwenye swali lako ambalo ulikuwa umeuliza leo, namna ambavyo unaweza ukawachezesha wachezaji wote. Mimi sidhani kama Gamondi anaweza kaanza mechi moja na watu wote ambao
maana Chama ndani, Aziz Ki, Mudathiri ndani,
Pacome ndani
yani hizo
Pacome, Maxi.
wote tia ndani wote.
ni notion za mashabiki, lakini kuanzisha moja kwa moja wachezaji watano ambao wote ni wana mawazo ya kuattack inaweza ikawa kwako ni shida, kwa sababu hawa wachezaji watano wote wakipoteza mipira sio wakabaji.
Wote tia. Mabasi mawili hapo, kumbuka Deo.
Ngoja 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 sasa. Tunamuona Aziz Ki, sawa. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini kuna kosa moja ambalo analo, mchezaji ambaye anapoteza sana mipira lakini sio mzuri kwenye kukaba.
Aziz Ki.
Kwa maana kwa wachezaji watano ambao wote wanashambulia, maanake beki yako yani lazima muda wote yuwe very active. Sawa?
Raymond ametuambia kwamba klabu ya Yanga ina mabeki wazuri ambao.
Yeah. Yeah, sawa,
Yaani sio tu mabeki. Hata yule anayesimama juu ya mabeki anajua connect kati ya hao viungo washambuliaji na mabeki wake.
una mabeki wazuri. No.
Hapo unamuongelea Khalid Aucho sasa, si ndio?
Yaani sawa, una mabeki wazuri, lakini you have to kwamba yani wao active muda wote. Na wachezaji sio muda wote kwenye mpira, dakika 90 wote wanakuwa active.
Wanakuwa active. Okay.
Kwa maana kuna time watafanya makosa yatakugharimu. Sawa. Sawa, utakuwa na uwezo wa kudefense vizuri, no, utakuwa na uwezo wa kuattack vizuri. Lakini swala itakuja when unapocheza na timu ambao inaweza kupiga counter attack. Kuna wachezaji wawili ambao wanaweza kupiga counter attack, kwa sababu kumbuka Aucho naye pia lazima atasogea mbele. Kama timu inapanda mbele, naye lazima atasogea mbele. Je, ile quick yake ya kurudi kama anakutana na forward au anakutana na forward ambao ana uwezo wa kukimbia, kwa sababu angalia huku kama una yao yao naye lazima atapanda, si ndio hivyo?
Atola. Yeah.
Kama una huyo Boka si naye atapanda, maana yake nyuma utakuwa na watu wawili, utakuwa na watu watatu. Cheza na Mwamnyeto au una Baka pamoja na nani na Khalid Aucho, unaelewa? Sasa kama wale wakija kama watu wanakuja kwa ataki wawili na kama wana pace, ni rahisi sana wewe kufanyaje kuathirika, unaelewa?
Kuathirika. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokiona sasa kati ya Chama, mimi ninachokiona kabisa Chama atakuwa ni sub. Sawa?
Yaani Chama ataanzia nje.
Yaani Chama lazima aanzie.
According to wewe sasa, sawa.
Yaani Chama lazima ataanzia nje. Chama hawezi akampisha. Yaani kuna baadhi ya mechi, kuna baadhi ya mechi Chama na Aucho, no, I mean Chama na
Yaani Aziz Ki Chama hizi akaanza Aziz Ki akakaa nje. Hapo kuna Azizi ya Chama pamoja na Pacome.
na Pacome, manake Aziz Ki na Pacome wana asilimia 70 mpaka 80 ya kwanza, alafu Aziz Ki no, alafu Chama akawa ni sabu yao, au kati ya Chama na Aziz Ki wakaanza mechi moja, lakini Pacome akawa sabu.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho
Akawa sababu. Hamumzungumzii Maxi pia Nzengeli ni mojawapo ya mtu ambaye yupo pale pia.
Max ile namba yake ni given.
Eh?
Kwa performance ile ya msimu uliopita ile namba yake ni given.
Lazima acheze.
Lakini sasa.
Yaani unajua.